Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Freeman Mbowe amevamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo katika makazi yake jijini Dodoma na kujeruhiwa. Kutoka Dodoma, Juliet Robert na taarifa zaidi.
Ya mission ya DCMC Ntyuka jijini Dodoma, ambako Mheshimiwa Freeman Mbowe alifikishwa hapa alfajiri ya siku ya leo kwa ajili ya kupatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana katika makazi yake. Viongozi mbalimbali wa serikali na bunge wamefika hapa, akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini vile vile mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Benedict Mahenge, alikadhalika Mheshimiwa Spika Job Ndugai naye alifika hapa na naibu wake Dr. Tulia Ackson kwa ajili ya kumjulia hali Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Wanaendelea kufanya uchunguzi, ila kikubwa ambacho kipo mpaka sasa hivi pengine ni maumivu ya mguu. Lakini sasa kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi, siwezi kueleza labda kwamba ameumia kiasi gani ama ni maeneo gani ambayo yana changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla wake yupo na mimi nimemwona, lakini labda ni kuwaondoa hofu wa Tanzania kwamba yupo na anaendelea kupata huduma.
Kwa mujibu wa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Esther Bulaya, akiwa ameambatana na wabunge wengine wa CHADEMA, amesema Mheshimiwa Mbowe amevunjika mguu wa kulia na kuwa wanafanya taratibu za kumhamisha kwenda jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi.
Kikubwa tu tuwaombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea. Yupo kwenye maumivu makali kwa sababu tunajua na waliokuwa wakimzuru na maneno waliokuwa wakiyasema. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa viongozi wa CHADEMA kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la compound za viongozi. Sasa sidhani kama ni jambo jema.
Kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge. Walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown. Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa ilipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake, wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi.
Daktari Yohana Masonda ni daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali hii. Anasema baada ya kumpokea Mheshimiwa Mbowe hospitalini hapo na kumfanyia uchunguzi, wamebaini kuwa ni kweli ana mvunjiko.
Na pia kupanga kumfanyia upasuaji wa mifupa tunaita ORIF internal fixation kiutaalamu. Kwa hiyo ndio huduma ambayo nimempa. Sasa hivi Mheshimiwa Mbowe anaendelea vizuri, hali yake ni inaenda vizuri, bado ni maumivu tu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba polisi wameanza uchunguzi.
Nataka kusema tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi. Kwa tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu.
Majira ya saa 9 alasiri, Mheshimiwa Freeman Mbowe akachukuliwa na gari ya kubebea wagonjwa kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea jijini Dar es Salaam ambako atapatiwa matibabu zaidi katika hospitali ambayo uongozi wa CHADEMA bado hawakuiweka wazi. Kutoka katika hospitali hii ya Mission ya Ntyuka hapa jijini Dodoma, mimi ni Juliet Robert, ITV.
Akitoa tamko la chama kuhusu tukio hilo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa CHADEMA Mheshimiwa John Mnyika amesema.
Lakini ninachoweza kusema mbele ya vyombo vya habari ni kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe hakuwa peke yake wakati tukio hili linatokea. Alikuwa na nani na aliyekuwa naye ameona nini? Kwa sababu ambazo kama nilivyosema tutakuja kuwaeleza taarifa za ziada, na sisi tunaendelea na ufuatiliaji kwa upande wetu kutokana na taarifa ambazo tumezikusanya mpaka hivi sasa. Lakini mwenyekiti Mbowe hakuwa peke yake. Serikali na bunge wangekuwa wamehakikisha usalama wa mazingira ambayo viongozi wanakaa, kwa maana ya CCTV cameras na mifumo mingine ya kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa kutosha katika maeneo ambayo viongozi wanakaa. Kwa hiyo hili la kwamba Dodoma ni salama au sio salama kwa wapinzani, sisi tunaendelea kutafakari, tutaitolea kauli. Lakini katika hatua ya sasa, spika wa bunge na serikali waeleze Watanzania ni kwa vipi matukio ya namna hii yanatokea Dodoma Na yanatokea kwa wabunge wa upinzani na viongozi waandamizi wa chama cha CHADEMA.